Pamoja na walimu, kile ambacho tutaweza kupatiwa katika mafunzo haya. Sisi ni wawakilishi, tunajua kama ni wengi ambao hawapo hapa. Kwa hiyo tukifikishe kwa wenzetu ambao hawakuipata fursa hii adhimu, na wao waweze kufaidika kile ambacho tutapatiwa sisi.
Wa Ulaya kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania bara na visiwani kwa kupitia mradi unaoitwa AgriConnect ambao umefadhiliwa na Umoja wa Ulaya, umesaini makubaliano kuweza kuirani kampeni Tanzania nzima. Na kwa kuanza tulianza pale Forodhani mwezi wa 5, na Mheshimiwa Waziri alitufungulia ile kampeni yetu. Kampeni hii ina vifurushi mbalimbali. Kifurushi cha kwanza ni cha kuwafikia vijana. Jana Mheshimiwa amezindua ile sahani ya lishe Zanzibar. Ile sahani haitafika mezani kama hakuna anayelima. Na ndio tuko hapa kuongea na vijana, mtachangiaje? Nashukuru sana kwa yule kijana ambaye amesimama mahali hapa akasema analima vitunguu. Baadaye unione, hata tuandike hiyo story yako ikiwezekana tuipublish. Nimefurahi hata kupata mmoja ambaye anafanya kilimo, ambaye baadaye anaweza akajiunga kwenye mifumo hii ya chakula.
Fanya sisi mpaka tukawa na FAO ni kwa sababu ya mambo mazima ya afya, kwamba tunafahamu kwamba kama afya yako haiko vizuri, hata uwezo wako wa kufikia malengo unakuwa ni mdogo, si ndivyo? Ukiwa unaumwa unaweza kwenda darasani? Mnaweza kwenda darasani ukiwa unaumwa? Sasa hiyo haujala vizuri, umelazwa hospitali, una mitihani, utaweza kwenda shule? Kwa hiyo inamaanisha tunatakiwa kula kwanza vizuri, tuwe na afya njema, na ndio tuweze kufanya mambo mengine kwenye maisha na kufikia malengo yetu. Sitaongea mambo mengi sana kwa sababu mengi yamesemwa na mwakilishi kutoka FAO Stella Kimambo.
Mpango huu umefanyika, umeanzia Micheweni, lakini vile vile tukiona kwamba mpango huu sio umekuja kwa bahati mbaya, umekuja kwa makusudi. Sasa wenzetu wametumia jitihada kubwa kutengeneza mwongozo, lakini pia kutengeneza programu hii ya kuweza kutufikia sisi hapa Micheweni. Sasa jambo hili ni muhimu sana. Kama utapata mtu ambaye atakufikiria maisha yako na shida zako, huyo ndio mtu mwema. Kwa hiyo nikuombeni sana kwa pamoja, ndugu wanafunzi, tuwapigeni makofi sana wageni wetu, lakini pamoja na Wizara ya Kilimo kama mdau ambaye anaratibu na anaunganisha kupatikana kwa watu kama hawa kuja kufanya kazi nasi katika maeneo yetu. Kwa hiyo nakuombeni, hebu tuwafagileni kidogo.
Katika kampeni hii pia tumeweza kuzungumzia swala zima la ajira kwa vijana, hasa tukizingatia kwamba katika sekta ya kilimo bado kuna fursa nyingi ambazo za kupata ajira, za upatikanaji wa ajira. Tumeweza kuwafanya vijana waweze kutambua fursa hizo, kwa mfano katika upatikanaji wa pembejeo, uzalishaji bora na yenye tija, usafirishaji wa mazao mpaka yatakapofikia mlaji ambao ni chakula hicho chenye lishe tunachokizungumzia, na pia usarifu wa mazao ya kilimo na fursa nyinginezo.
Kampeni hiyo iliyofadhiliwa na Umoja wa Ulaya katika mradi wa AgriConnect inalenga kuwafikia, ina vifurushi mbalimbali ambavyo vinalenga kuwafikia watu wa marika tofauti. Lakini lengo tunapoelekea siku ya chakula duniani, tumelenga kuwafikia vijana rika pamoja na watoto wadogo kwa kuwafundisha masuala ya chakula bora pamoja na swala zima la kilimo lishe. Kama tunavyoona katika siku ufunguzi wetu, Mheshimiwa amezindua hii sahani ya lishe bora hapa Zanzibar, ambapo imeandaliwa kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo pamoja na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa.
Mimi naitwa Anisa Kasim, ni mtaalamu wa chakula na lishe na ni mtaalamu ambaye nilihusika katika uandaaji wa mwongozo wa kwanza kabisa Zanzibar. Ni mwongozo unaohusiana na ulaji wa chakula Ambapo kwa ufupi tu tumetengeneza hiyo sahani ambayo itamwezesha mlaji kufahamu kwa haraka haraka kwa siku anatakiwa kula makundi mangapi ya chakula ambayo ni makundi 6. Alafu ndani ya mwongozo wetu tumeandaa mwongozo ambao uko kwenye fomu ya kitabu ambao ndani ukiacha hii summary iliyokuwepo ufupisho wa sahani.